Haleluya, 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 watoto ya Mungu, haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni mimi Mama Liliane tena, ni mimi Mama Liliane tena, nakuya ndani ya nyumba zenu. Mungu awabariki, awabariki, awabariki sana. Ya habari ya sai, najua mko wazima mwe wote, barafiki yangu, bamama, badada, bakaka. Mungu awabariki, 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 awabariki sana tena sana. Ya ni mie tena Liliane, mie nakuya tena mbele yenu. Ya kuko neno kidogo napenda tuchangie, ya tuchangie, tusaidiane, tushauriane juu ya safari ya kwenda mbinguni. Ya siku zinaisha, Bwana Yesu anakuya, ya anakuya sasa hivi. Bwana Yesu anakuya sasa hivi, hakuna tena vya kukawia. Bwana Yesu anakuya. Ya ndio maana tunapasha tumulaki Bwana, tunapasha tuachane na dunia. Biblia inasema kila rafiki wote wa dunia ni adui wa Mungu. Aseme tusipende dunia na venye viko ndani ya dunia. Mbingu haiko ya muzaa, mbingu haiko ya mchezo. Benye batauteka muji wa mbingu ni benye batakuwa balijikatala, benye balijikana. Neno la Mungu linasema aseme, acha kila kitu uchukue msalaba. Hapa ni kukamata msalaba, ni kukamata msalaba, tuibebe tuifikishe mpaka Golgota, tuifikishe mpaka Golgota. Njo Biblia inasema tujikatale. Anasema tujikatale, tujikatale, tujikatale. Kama tukujikatala hatutamuona Mungu. Inafaa tujikatale, tuachane na mambo yote ya duniani, tuangalie tu msalaba wa Yesu. Anasema kila wote mwenye kuna mizigo yenye na mshinda ailete kwake, atapumzisha, atamupumzisha. Yesu anakuya, bandugu yangu, Yesu anakuya. Na kumuona Yesu, kumulaki Bwana, mpaka tujifanye kuwa watakatifu na utakaso. Bila utakatifu na bila utakaso hatutamuona Bwana, hatutamulaki Mungu. Ndio maana tunapasha kuwa watakatifu na tukue na utakaso, ndio vitu mbili. Please, nawaomba Mungu abasaidie. Yesu anakuya banduku. Tuachane na mambo ya dunia, tuachane na raha ya dunia. Kama tunashindwa kuachana na vitu vya dunia, tunashindwa kuachana navyo. Eske sau munyama atakuya, utaweza kujiokoa kwa damu? Mbona hautaweza kujiokoa kwa damu? Nani ataweza kujiokoa kwa damu? Hakuna. Ndio mara bandugu yangu, tuprofite aka kaneema kenye kangali kadogo kanabakia. Milango inataka fungwa. Mazoea. Ndio niko nasema kila siku watoto wetu, mazoea. Tunazoea sana. Basi acha nisiseme mingi, tusikie kamwimbo kadogo ka siku za mwisho. Bwana anatupenda. Bwana anatupenda. Yeah.
Uri mwiza, ubwiza bwawe burushe bikoma ineza yawe
Haleluya.
ntawayirondora, ingoma yawe ntizashira.
Sijui kama gisi iko na mascratch.
Uri mwiza Yesu,
Imbabazi zawe ni nziza, imigambi yawe ni myiza kuri twe.
imigambi yawe ijuru barahimbaza,
Ijuru hii iko na Maskrecha sana. Turaririmba ya yo.
Yanesheje Satani.
Nesheje Satani wa munyakubutware bwose, akwiye icyubahiro n'inguzo.
Uri mwiza Yesu.
Mwiza, uri mwiza, imbabazi zawe ni nziza, imigambi yawe ni myiza kuri twe.
Ijuru barahimbaza.
Ijuru barahimbaza, no ku isi turaririmba, icyubahiro ni icy'umwana w'intama.
Yanesheje Satani.
Yanesheje Satani wa munyakubutware bwose, akwiye icyubahiro n'inguzo. Haleluya, haleluya, haleluya! Aseme alimunyang'anya nguvu zote shetani. Aseme Yesu ana iko na maproje mazuri juu ya maisha yetu. Ase Bwana Yesu anatuwazia mema kila saa.
Uri mwiza.
Ineza yawe. Haleluya.
Iruta uko twayimenye. Muri wowe wenyine urusha bose uruno gutungana. Uri mwiza Yesu.
Haleluya, haleluya. Hii mwimbo iko na maskrecha ya mingi sana, iko na maskrecha ya mingi sana. Watu tie yenye haina maskrecha, yenye haina maskrecha, yenye haina maskrecha. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Ya nakumbuka kwetu, ya nakumbuka kwetu, watoto ya mama, watoto ya baba, nakumbuka kwetu. Ndio mnaona mimi natoa hii mwimbo ya. Haleluya, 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 haleluya. Yeah. Haleluya, haleluya, haleluya.
Genda shaka gutaha iwacu kuruhuka, ndambiwe n'imibabaro ya isi itambuka tudatinze. Genda shaka gutaha iwacu kuruhuka, ndambiwe n'imibabaro ya hano ku isi itambuka tudatinze, tudatinze.
Vitu viko vingi, eh? I don't know why. Fukutu, eh? Ongeza baridi basi.
Haleluya.
Turi hafi ya gutaha. Haleluya, haleluya.
Iyo
Aho tutazongera kurira ukundi, urupfu n'intambara zizashiraho.
uriho.
Kwa Yesu turi hafi, turi hafi, tunakuwa karibu ya kwenda kwa Baba.
Iwacu.
Tutazongera kurira ukundi. Urupfu n'intambara zizashiraho. Hagihigwa kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Ya, sikupenda, naona saa zinaisha, saa zangu zinakuwa kidogo, miniti yangu inaanza isha. Ya, nawasalimu tena kwa jina la Yesu. Ni mimi Mama Liliane tena, mimi nakia ndani ya nyumba zenu, niko na kaneno ka kidogo leo ka kusema tusaidiane juu ya safari ya kwenda mbingu. Nasikia mwimbo inasema tunakuwa karibu ya kwenda kwetu. Tunakuwa karibu ya kwenda kwetu. Hapa kwenye tuko sio kwetu, tunakuwa karibu ya kwenda kwetu kwa Baba. Njo maana, njo maana, njo maana bandugu, tukue serious na maneno ya Mungu, tukue serious na kumtafuta Mungu, tukue serious na utakaso, tukue serious na kutafuta utakatifu. Aseme bila utakatifu na utakaso hatutamuona Mungu. Njo maana bandugu yangu tukue makini kama nyoka. Yeah. Siku ya leo niko na neno kidogo naenda kuwaletea leo. Neno naleta siku ya leo enye Mungu anatuonya, enye itatupeleka jehanamu. Njo maana Biblia inasema tupitie njia nyembamba. Kama tukuweza kupitia njia nyembamba, tukipitia njia pana tutakosa mbingu. Na hii dunia ya leo, hii kizazi kia leo ni njia pana njo iko inaenda amo. Batu ba mingi njo benye biko banaenda ndani ya njia pana. Batu benye biko na ubishi, batu benye biko babingwa, batu banasema oh, inakuwa too much, ina exagere. Kwa Mungu hakuna ku exagere. Utamwambia Mungu asa ana exagere, na utamwambia Mungu ana exagere. Mungu ni mtakatifu na alisema hakuna kinyonge kitaingia kwake, hakuna chochote kilicho kichafu. Weye ujikonsole, ujipatie raha, uenjoy maisha yako gisi unataka, lakini ujue kama Biblia inasema na Mungu anasema bila utakatifu na utakaso hatutamuona. Mwache kuneglige chochote kile. Anasema tusipende dunia na benye biko ndani ya dunia, watoto wetu. Leo ni siku ya bamama, ni siku ya bapapa, ni siku ya badada, ni siku ya bagarso. Sie bote, hii neno ya leo inatuangalia sie bote. Inatuangalia sie bote, ba mama, batoto, ba jeune, ba fille, ba garçon, ba papa, ba mama be banaolewa, bote njo hii neno ya leo inatuangalia sie bote. Banduku, banduku yangu, please nabaomba. Nabaomba. Sie bote hakuna mtakatifu. Kenye naomba tu tuikale, tutafute utakaso, tujitakase. Ni wakati wa kujitakasa. Ni wakati wa kusimama. Banduku, amutasema aseme amukusikiaka. Please nabaomba. Nabaomba tujitakase sie bote. Sie bote tunaikala hapa, tuko tunajitakasa. Hakuna mtakatifu angali saye hapa. Tuko tunajikaza tufule nguo yetu ndani ya damu ya mwana kondoo. Tufule kanzu yetu. Kama tukufula kanzu ndani ya damu ya Yesu, hatutaingia mbingu. Tutaenda mumoto, mujenamu. Ni sasa hivi, haiko tena mbali. Tujitakase banduku. Hata batu bakuone ko kiwelewele, acha batu bakuone hauna akili, acha batu bakuone uko voyou, bakuone uko villageois, haujue kitu. Usiangalie mali yenye uko nayo, usiangalie franga ze uko nazo, usiangalie dolari zenye zinalala munyumba wala zeziko mubanki. Tafuta utakaso, achana na bile vyote. Angalia nafsi yako, nafsi yako sai njo ya lazima banduku. Nafsi sai njo ya lazima, hakuna kitu kia lazima sai hii. Hakuna kia lazima watoto wetu. Njo kemi naza kuwaomba, please. Tujitakase.